Naam, mtazamaji, kwenye awamu hii ambapo tutakuwa tunajadili swala la maslahi ya walimu, na kama jinsi ambavyo tumetazama kwenye baadhi ya taarifa ambazo zinasema kwamba walimu bado wanaibua maswala nyeti kuhusu matumizi ya SHA, hasa kutoka kwa ule mfumo wa kitambo ambao walikuwa wanatumia wa Minet, wakisema kwamba huduma hawapati kama ilivyokuwa hapo awali, na hakuna uwazi na pia inakuwa vigumu kupata huduma zingine katika bima ya sasa ya SHA. Na hapa studioni ninaye Salim Suleiman ambaye ni mwenyekiti muungano wa walimu katika kaunti ya Murang'a KUPPET, na pia ni mwalimu katika shule ya Kiharu Girls. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Naam, na pia upande wa pili mtazamaji, tutakuwa naye Peter Amunga ambaye ni mtaalam wa elimu ambaye atakuwa anajiunga nasi katika kupitia njia ya simu. Tutakuwa tunajadili kwa kina zaidi na kwa undani kuhusiana na malalamishi ambayo yameibuliwa na walimu. Mwalimu Salim Suleiman, wacha nitumie jina la mwenyekiti na hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa KUPPET tawi la kaunti ya Murang'a.
Naam. Asante. Asante sana, nashukuru ndugu yangu. Naam.
Naam, kwanza Wakenya wangependa kufahamu zaidi tangu tutoke katika mfumo wa Minet ambao walimu walikuwa wanatumia kupata huduma za afya, tukaingia katika mfumo wa sasa hivi wa SHA, na kumekuwa na malalamiko ambayo walimu wanaendelea kutoa.
Naam. Osha.
Ni hospitali zipi ambazo zinakosa kuchukua bima hiyo? Ni bima hiyo inakataliwa ama ni huduma wanakosa kupatiwa katika baadhi ya hospitali, na ni hospitali zipi hasa?
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa kupata fursa kama hii.
Naam.
Na mwanzo kabisa kabla sijajibu swali lako, ningependa mwanzo kabisa kuwasalimia walimu wote kwenye taifa letu ambao wameghadhabishwa sana na jinsi ambavyo maslahi yetu kama walimu yanachukuliwa kwa njia ambayo haifai. Na pakubwa zaidi pia ningependa kuwashukuru sana tena zaidi wale walimu kutoka tawi la gatuzi ya Murang'a kwa kunipatia fursa hii kama mwenyekiti katika muungano wetu wa KUPPET ili tuendelee kuzungumza kuhusu maslahi ambayo yanahusu walimu. Na haswa ukiniruhusu ndugu yangu, ningependa niwashukuru sana walimu kutoka sehemu za Kahuro, Mathioya, walimu wa Kangema, Murang'a East, Murang'a South, Kigumo, walimu wa Gatanga, walimu wa Ithanga Kakuzi, walimu wote wa Murang'a County. Ningependa kuwashukuru sana kwa kunitunuku hiyo nafasi.
Naam. Hongera.
Asante sana, nashukuru. Kwa hivyo kujibu swali lako ndugu yangu ni kwamba ni vyema tujue ya kwamba tume hii yetu ya kuajiri walimu mwaka jana, mwaka 2025, walitupatia orodha ya zile hospitali ambazo zinapaswa kutupatia huduma sisi kama walimu kwenye taifa hili letu. Na nakumbuka vizuri sana kwamba jambo la kwanza ambalo walitaja ni kwamba sasa wametuongezea idadi ya hospitali ambazo zinapaswa kututibu sisi kama walimu. Na kwa umbali tukaona basi ni jambo zuri, kwa sababu ni vyema kama mwalimu wakati niko na shida niende katika kituo cha afya ambacho kipo karibu na pale ambapo naishi.
Naam.
Kwa hivyo wakatupatia idadi ya hospitali karibu zilikuwa kama ngapi vile? Zilikuwa hospitali 9,000 ambazo zinafaa kutupatia huduma katika taifa nzima.
Katika kaunti zote.
Kwa sababu kumbuka katika ule mfumo wa Minet kuna zile hospitali ambazo zilikuwa zimepatiwa hiyo kandarasi, zilikuwa zinaitwa Bliss Hospitals. Kwa hivyo ulikuwa unaenda kwenye ile Bliss Hospital facility unapata matibabu, na wale madaktari wakiona kwamba kuna matibabu zaidi ambayo unahitaji, ulikuwa sasa unatumwa kwenye hospitali ambayo ni ya kiwango cha juu, kile ambacho wanaita referral. Kwa hivyo sasa ndugu yangu, mwaka jana sisi kama walimu basi tukaona viongozi wetu ambao ni wa KUPPET wakaenda pale na wakatia sahihi mkataba na tume yetu ya kuajiri walimu, na wakatuambia kwamba ifikapo tarehe 1 Disemba mwaka 2025 sisi kama walimu kwenye taifa la Kenya tutaenda kujiunga sasa pamoja na SHA. Kama walimu sisi tulikuwa na sintofahamu zetu, kwa sababu mwanzo hatukuhusishwa kwenye huo uamuzi. Hatukufanyiwa kile ambacho kinaitwa public participation. Tuulizwe sisi kama walimu maoni yetu na mtazamo wetu ni gani. Lakini ilivyo tuliwekwa pale na basi tukasema wacha tuone kama wameongeza idadi ya hospitali na sasa imebadilishwa jina, inaitwa Comprehensive Medical Cover, Mwalimu Medical Cover. Wajua jina comprehensive ni jina ambalo linafurahisha macho sana. Kwa hivyo sisi kama walimu kwenye taifa letu la Kenya, Wakati tuliona mkataba umetiwa sahihi na ile bima yetu ya afya ikaitwa Comprehensive Mwalimu Cover, sisi tulijua ya kwamba kama mwalimu kwenye taifa hili unaweza ukaingia kwenye hospitali yoyote, bora wewe ni mwalimu, because that is the meaning of comprehensive.
Naam.
Lakini sasa ndugu yangu, baada ya kupewa sasa, nakuja kwenye swali lako, tukapatiwa orodha ya zile hospitali ambazo zinafaa kutupatia matibabu.
Matibabu.
Kwa mfano mimi natoka Murang'a. Basi tukaketi chini tukaangalia kwa mfano kwenye gatuzi letu la Murang'a, hebu tuangalie ni hospitali zipi hizi ambazo zimepatiwa kandarasi na TSC na SHA pia pale kutupatia matibabu. Tukaona ni hospitali nyingi kweli kweli, lakini kile ambacho kilitughadhabisha kidogo ni kwamba asilimia kubwa ya hizi hospitali ni zile tunaita level 2, level 3 and level 4. Nakumbuka hizi hospitali zinaongozwa na serikali gatuzi. They are under the management of the county government.
County government.
Kwa hivyo tukaanza kuangalia kwamba zile private facilities ambazo walimu walikuwa wanazoea kwenda pia ziko pale. Kwa mfano nakupatia mfano wa hospitali ambayo tunaipenda sana kule Murang'a, inaitwa Focus. Focus is a private hospital na ni hospitali ambayo inapendwa sana kwa sababu iko na madaktari specialist, iko na lab na kila kitu pale. Baada ya wiki moja tukienda kwa baadhi ya hizo hospitali wanasema bado hatujaanza. Bado kuna shida kidogo, kujeni kesho. Tukaanza kuenda, unaenda baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili. Tunavyozungumza sasa, ndugu yangu, ni kwamba asilimia kubwa ya hospitali.
Wakati ambapo walimu wanafika katika hizo hospitali kutafuta huduma, wanaelezewa namna gani?
Naam.
Wanaambiwa namna gani?
Naam. Sasa unapofika kwenye hizi hospitali kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyekiti na hata kabla ya uchaguzi nilikuwa nikitembea kwenye hizi hospitali kujua shida iko wapi. Wale ambao ni wasimamizi wanaitwa medical superintendent wanakuambia kwamba hatujakamilisha mkataba wetu na SHA, bado kuna mambo tunaelewana na SHA. Hilo ndilo jibu wanatupatia kama walimu, ya kwamba bado kuna mambo ambayo tunaendelea kulainisha. Kwa hivyo jaribu juma lijalo. Kwa hivyo kile ambacho tunabakia nacho kama walimu ni these level 4 facilities, na ikienda sana sasa pakubwa ni hizi level 5 ambazo ni county facilities, ambazo unapata kuna mfumuko mkubwa sana wa umma, sababu watu wengi sana wanaenda, kwa mfano Murang'a level 5 hospital, watu wengi wanaenda pale. Kwa hivyo kama mwalimu kupata huduma inakuwa ni tatizo.
Inakuwa ni tatizo.
Kwa hivyo ndugu yangu, nilikuwa nasema kwamba tunavyozungumza sasa, zile hospitali ambazo zilikuwa zimeorodheshwa na tume yetu ya kuajiri walimu kutupatia sisi kama huduma, azipatiani huduma ambayo inastahili. Kwa mfano siku ya Jumamosi nimepigiwa simu na mwalimu mmoja kule Kenol, alikuwa Kenol Hospital. Akaniambia, mwenyekiti, mimi niko hapa Kenol Hospital na wananiambia kwamba SHA haifanyi. Unajua sasa wanatuambia SHA haifanyi.
Haifanyi.
Nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile facility kutaka kugundua na kujua shida iko wapi. Na yule ambaye alikuwa pale kwenye hospitali akasema kwamba wanapotia ile TSC namba yetu ama nambari ya ID ya kipande pale, wao kama hospitali hawawezi kuona outpatient yetu ikiwa pale kwenye database. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kututibu kwa sababu hawawezi kuascertain kuona our outpatient kama inaonekana pale. Pale ilikuwa ni Kenol Hospital.
Lakini inpatient inafanya.
Inpatient, yeah, inpatient by then on Saturday ilikuwa sawa. Lakini for outpatient ilikuwa na matatizo.
Naam. Wacha nisikilize kauli yake Peter Amunga kuhusiana na swala hili. Peter Amunga, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi hapa kwenye studio za TV47. Sijui kama umesikiliza malalamishi mengine ambayo walimu wanatoa kule nje.
Kwa kunipa nafasi.
Naam.
Nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kumpongeza huyo rafiki yangu bwana huyo ambaye anaitwa Bwana Salim.
Naam.
Salim, congratulations ndugu yangu, ulipambana sana, umepata cheo pale.
Asante ndugu yangu.
Naam, sasa kinachoendelea ni kwamba walimu nchini Kenya waliwekwa katika mfumo huu wa SHA. Lakini mambo waliharakishwa, mambo yalienda haraka sana, walimu hawakuelewa nini kinachoendelea, na viongozi wetu wa chama kama vile huyu ambaye tuko naye sasa hivi, huyu ndugu yetu ambaye ako hapa, viongozi wa vyama vyetu vya walimu ndio walioharakisha kuweka idhini kwa huo mkataba, maanake huo mkataba ulikuwa bado haujaeleweka vizuri. Very many things were not clear. Now kile kinachoendelea ni hivi, Mimi niko hapa Nairobi. Hapa Nairobi katika mikutano hiyo ya kampeni ambayo Mwalimu Salim alikuwa ndani mwezi uliopita, walimu walikuwa wamepanga foleni pale nje, wakapatwa na ajali, wawili wakafariki, wengine wakapelekwa hospitalini.
Naam. Yes.
Kwa hivyo mmoja alipelekwa pale Aga Khan Hospital hapa Nairobi, na ikafika mahali ikaonekana ya kwamba SHA ilishindwa kulipa zile senti ambazo ilitakana igharimie kwa matibabu ya huyo mwalimu. Kwa hivyo huyo mwalimu hata alipopona wiki mbili baadaye akafungiwa pale katika hiyo hospitali ya Aga Khan. Ikawa ya kwamba hawezi toka kwa hiyo hospitali mpaka hizo pesa zilipwe. Basi kilichofanyika ni kwamba ilibidi sisi sasa tufanye nini? Tuchange. Ilibidi tukae chini tukachanga changa pesa kama walimu hapa Nairobi ili tusaidie huyo mwalimu kutoka. Wale viongozi wetu wa chama wakaja pale wakafanya zile mbwembwe zao, wale wa KUPPET ambao wanashirikiana na huyo ndugu yangu ambaye ako kwa studio. Wakaja hapa kwa hospitali hapa Aga Khan wakafanya mbwembwe, wakatisha tisha kwamba tutaita mgomo, wakatisha tisha kwamba tutafanya hivi. Basi baadaye wao wakaitwa kando. Juzi walikutana na waziri wa afya, huo mgomo walikuwa wamesema wataitisha, basi wakautupilia mbali. Lakini kinachoendelea ni kwamba fahari wawili wanapozozana, waume wao ni nyasi. Hivi vyama vyetu vimeingia katika mpango na serikali, na hapo ndipo basi sasa sisi nyasi, sisi walimu wa kawaida, walimu ambao wanaenda kwa hizi mahospitali, tunapata kwamba sasa sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo kinachoendelea ni kwamba SHA haijapata zile pesa kutoka kwa serikali za kutibu walimu. Walimu wameajiriwa wengi tu. Sasa hivi tumesikia wakisema kwamba walimu wameajiriwa karibu 100,000. Yet the money that goes to SHA to service hiyo medical cover is not enough. So shida iliyopo Kwale ni funding, pesa haipo. Kwa hivyo ni mdomo tu pere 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 pere, oh SHA SHA, walimu wameingia kwa SHA, lakini ukweli ni kwamba hamna pesa za kutibu walimu katika hizo hospitali. Kwa hivyo hospitali zimefungwa. Walimu wengi wananiambia kule Tenwek Hospital hawapati matibabu, ukienda Kakamega kule hawapati matibabu. Actually, SHA is not working for teachers right now.
Naam, Peter Amunga, shikilia hapo, nitakuwa na rejea na swali lingine, lakini kwa sasa wacha tuelekee katika kaunti nyingine ambapo kuna shughuli ambayo inaendelea, ambapo mamlaka ya mali iliyosahaulika au kutelekezwa UFA kwa ushirikiano na Cape Media inafanya misafara ya kuhamasisha wakazi wa Homa Bay ili kufuatilia pesa au mali iliyosahaulika. Hebu kwa sasa tusikilize ni kipi ambacho kinajiri katika maeneo hayo.
Okay, so how many people, what is UFAA specifically doing to reach the people in the rural areas like Homa Bay who don't have internet access?
All right. Thank you very much. We are here today in Homa Bay as part of the work that we do to reunify these assets that we hold under unclaimed financial assets. One thing about our clientele is a lack of information, and then secondly is in the rural areas that they are not able to access. Largely in terms of the coverage with the internet, quite a number of institutions or regions within Kenya have been covered. But then we purposely come in here to tell people and to tell Mwananchi about the services that we offer as unclaimed financial assets. Sometimes it turns to be a bit expensive to come to one office in Nairobi. And out of this, then we've looked at other ways of how to partner and services closer to Mwananchi. And one of them is through Ngaos. Ngaos have very good infrastructure that will be able to identify these people. Whether they are still alive or they've passed on, they have the systems that you can easily access them. So that's why we've come here as part of our job to come and establish and find out the people who can be assisted to get their funds back to the rightful owners. In addition, we also have partnered with the Huduma Centers. So as part of this exercise, as we are working with the Ngaos, at the same time, we've brought these close services closer to people. They can go to any of the Huduma Center to be served. Thank you.
So how can families in Homa Bay claim assets of their deceased relatives, especially if the documentation are missing?
We'll be able to assist in case the documentations are still missing. The ecosystem of application process for Payment to the beneficiaries is a process because you need to go through the court processes, finalize, and then the final grants to be offered. So we'll be assisting, and part of the things that we are going to do next week from 23rd to 27th is to have all these people within the beneficiary ecosystem so that they can be able to educate the people. Because what we find out is a number of families have not gone through and finalized the succession process for their loved ones who have already passed. So next week, and as we always do it, is we'll be inviting, and in this invitation we'll have quite a number of the institutions that are able to assist in terms of educating members of the public to ensure that their processes for the succession are complete.
Okay, so some Kenyans feel that the claiming process is long. So what improvements have been made to make it faster and more simple?
We've made the processes simpler. One of them is, of course, bringing the services closer to the people so that it becomes easy for you to process. Secondly, we have other channels, including M-Pesa, and the mobile money transfer that we are able to pay. So it shortens that particular process. Also, in terms of the staff capacity to process the documentation, that process also have been streamlined to ensure that the payment is made within the shortest time possible. But that said, there is also a process that is required because the Act and the regulations requires a certain format that we need to do in terms of the documentation. So within the same process is how to fast track that process, and we promise that within the 21 days, which is fairly a very short time, to ensure that these funds are paid to the rightful owner.
So the last one. So there are people who charge fees to help claim their assets. How can the public protect themselves from fraud?
That's a bit surprising. These are for free, and we invite Kenyans. These are Kenyan institutions, and the service that we provide for universalization is a free service. We don't charge anything. So in case of anyone who says that we charge, then that is wrong position, but they can visit our institution anytime. And in case of there are any of those kind of complaints,
Na mtazamaji, ni shughuli ama msafara wa ufa ambao unaendelea kwa sasa kwa ushirikiano na kampuni ya Cape Media. Tutakuwa tunakuletea taarifa hizo hapo mwendo wa baadaye kwa mapana na marefu zaidi, lakini kwa sasa wacha turejee hapa studioni. Salim Suleiman, kuna swala ambalo ulikuwa umetaja hapo awali kuhusiana na inpatient na outpatient katika bima ya afya ya walimu.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Tunapozungumzia kuhusiana na inpatient, je, bima hii inashughulikia magonjwa sugu na upasuaji ambao labda unahitajika kufanyika?
Naam.
Kwa mfano mwalimu amevunjika mguu ama ana matatizo sehemu fulani, au inaishia tu kwenye matibabu ya kawaida ambayo mtu anapata kama kuugua malaria au kuumwa kichwa?
Naam. Ni sawa, asante kwa hilo swali ndugu yangu. Jambo ambalo nafaa kujibu mwanzo ni kwamba je, kuna hospitali ambazo zinafaa kufanya ama kutekeleza hiyo kazi ambayo unauliza? Najibu ni kwamba utapata kazi hiyo imeachiwa haswa hizo hospitali za referral. Kwa mfano Kenyatta National Referral na hii ambayo inaitwa KU ya Kenyatta University. Kwa hivyo mtu ambaye ako na tatizo kama hilo, kwa mfano kutoka Murang'a ama wapi, lazima asafiri all the way kwenda kutafuta usaidizi kama huo. Juzi tu nilikuwa na mwalimu ambaye alikuwa KPPC, inaitwa Kenyatta Prime Care Center kule Kenyatta, na alifanyiwa upasuaji na SHA ilifanya vizuri sana pale kwa sababu ya inpatient na pia ni hospitali ile ya serikali. Lakini swali ambalo tunapaswa kujiuliza ndugu yangu ni kwamba kuna hizi hospitali ambazo zimeandikwa kwenye orodha na Teacher Service Commission kutupatia sisi kama walimu huduma. Ni kwa nini miezi 4 baadaye hizi hospitali hazitupatii huduma? Na nitakupatia mfano bora sana kwa sababu umeuliza swali. Kuna mahali ambapo panaitwa Kangema, sub county ya Kangema kule Murang'a. Hapa Kangema kulikuwa na hospitali ambayo inaitwa Mount Kenya Hospital ambayo ilikuwa inawashughulikia walimu wote ambao wanaishi katika sehemu ya Kangema. Wakati wa Minet, hiyo hospitali ilikuwa inapatia walimu huduma vizuri sana. Lakini baada ya sisi sasa kuingia SHA, hiyo hospitali miezi 3 mpaka sasa hawapati huduma pale. Hospitali ambayo iko pale ni Kangema Level 4 Hospital ambayo ukiangalia pale hata miundo misingi na mambo kama hayo inakuwa tatizo. Kwa hivyo mwalimu wa Kangema ambaye amepata kwa mfano fracture na anahitaji inpatient na mambo kama hayo, itabidi atoke Kangema town asafiri to another neighboring sub county ambayo inaitwa Mathioya, hospitali ambayo inaitwa ni Keraine na ni it's a mission hospital, ama atoke Kangema asafiri mpaka Murang'a Kwenda kutafuta huduma za inpatient. Kwa hivyo ni kweli inpatient inafanya, lakini bado tuko na sintofahamu kidogo, hasa kwa magonjwa sugu, hasa magonjwa ya saratani, kwa sababu bado tunafanya michango, kwa sababu walimu tumepatiwa hela fulani za inpatient. Kwa hivyo ukifikisha, nadhani sasa inpatient yetu ni milioni, sina uhakika, lakini nadhani ni 1.5 million. Kwa hivyo ikifika pale kwa ile cap, zile hela ambazo umepatiwa, sasa ni wewe na Mungu wako na familia yako na marafiki zako mjipange. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo lazima tuweke kwenye meza, hasa sisi kama viongozi, inapofika ni kwenye haya magonjwa sugu ambayo tunaona bado yanazidi kuwatatiza walimu. Lakini bado niongeze kwa hapo, ndugu yangu, ningependa kusema kwamba tatizo tumeligundua, na tatizo kubwa ni kwamba kila mwezi sisi kama walimu kuna zile hela ambazo tunakatwa kutoka kwa payslip yetu. Na sisi kama walimu unajua tunakatwa mara mbili, ndugu yangu. Tunakatwa ile statutory fee ambayo ni the Act of Parliament, inaenda kwa kitu inaitwa SHIF. Na bado tulikuwa na our own medical allowance ambayo sasa imewekwa kwa kitu kinaitwa Public Officers Medical Scheme Fund, POMSF. Sasa ndugu yangu, wewe ujiulize swali ya kwamba baada ya kukatwa mara mbili namna hiyo, bado yule Mkenya wa kawaida hata anapata matibabu mazuri zaidi na hata bora zaidi kutuliko sisi kama walimu. Kwa hivyo tatizo inakuwa ni kwamba kila mwezi serikali na tume yetu ya kutuajiri kukata pesa kutoka kwa payslip inakuwa ni rahisi sana. Hiyo wako na system ambayo inakata pesa vizuri sana. Hakuna mwezi naweza sema kumbe hawajakata pesa yangu ya medical ama hata ya house levy. System ya kukata pesa Kenya hii iko sawa kabisa. Kile tunaomba asubuhi ya leo, hiyo system ya kukata pesa hiyo, wacha watumie hiyo system kwa service delivery. Kwa sababu unapoenda kwa hizi hospitali, ndugu yangu, kila kitu, hakuna jambo wanasema unajua oh, system iko chini, system iko chini, lakini ukifanya upekuzi wa zaidi unagundua kwamba zile hela ambazo zinapaswa kukuwa remitted na serikali haifanyi hivyo. Nitakupatia mfano mzuri wa Bliss Hospital in Murang'a. Bliss Hospital under minutes ilikuwa 24 hours. Sasa hivi tunavyozungumza ni 6 to 6. Kwa nini? Nilipokuwa nazungumza na meneja pale alikuwa ananiambia, unajua sasa kwa miezi 6 serikali haijatupatia mgao wa afya. Sasa tutawatibu kwa jinsi gani? Na ndio maana sasa wacha hata matibabu, hata dawa ambazo walimu wanapewa Kenya hii ni zile dawa ambazo ni za kiwango cha chini kweli kweli. Kwa sababu hata hospitali, unajua wakati mwingine tena unapozungumza unajiweka kwenye ile nafsi ya wasimamizi wa hospitali. Kusema kweli, kama mimi niko na hospitali kwa miezi 6 nimepeana services za matibabu, lakini serikali haijanilipa. Nitatumia nini kuendelea kutibu wale walimu? Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kupata matibabu kwa sababu serikali haipatii mgao ambao unafaa kwa zile hospitali ambazo zinatupatia huduma kama walimu.
Itakuwa vigumu. Shikilia hapo Suleiman. Ningependa kusikiliza kutoka kwake Peter Amunga kuhusiana na swala ambalo umetaja hapa ya TSC na swala la SHA. Peter Amunga, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, lawama unaelekeza kwa tume ya kuajiri walimu, tume ya huduma ya walimu TSC, ama lawama ipo kwa serikali?
Asante sana. Nakupata vizuri sana. Naam, lawama bila shaka haiko na tume ya kuajiri walimu. Manake yule mkuu wa kuajiri walimu kwa hivi sasa anaitwa Mama Evelyn Mitei. Juzi tu, nafikiri ni jana, amekuwa katika bunge letu la kitaifa na alikuwa kule na sababu moja kubwa sana ambayo ni kuongea mambo ya makadirio ya bajeti. Na yeye kwa mipango yake ameweka kwamba kuna shortfall ambayo tunapata kama TSC ambayo ni karibu 1.4 billion to cover the health of teachers every year. Kwa hivyo mama alikuwa pale Evelyn Mitei kuambia wabunge kwamba mkitaka tuweze kutibu walimu vizuri, lazima mgao huu wa pesa ama wa bajeti uongezwe ili hizi hospitali, vile huyo mwenyekiti wa Murang'a anavyosema pale kwamba shida ni kwamba funding, yani zile pesa walimu hupokea kwa mgao wao ni chache mno. Kwa hivyo unapata kwamba shida sasa sio tume ya kuajiri walimu. Maanake tume ya kuajiri walimu imefanya makadirio ya bajeti, imefanya kila inaloweza kufanya ili pesa ziingie zitumwe kwa mahospitali. Lakini unapata kwamba tuna mambo mengi, kuna treasury, National Treasury ambayo inatakana itoe hizo pesa ziendee kwa hizo mahospitali ama ziendee tume ya kuajiri walimu ili zitumwe kwa SHA ili zitumwe kwa mahospitali. Sasa unapata kwamba the government has not remitted that money. Na hata ule mfumo tuliokuwa nao mwingine ule ulioitwa Minet, shida kubwa iliyokuwa pale Minet cover ya walimu ni kwamba pesa hazikuwa zikifika on time. Unapata kwamba mwaka mzima umeenda na Minet hawajapewa mgao kutoka kwa National Treasury. TSC has done everything possible ile pesa zifike, lakini National Treasury haitoi hizo pesa. Hilo ndo jambo ambalo hata juzi viongozi vya vyama na yule Teacher Service Commission wamekuwa na mkutano na waziri wa afya Bwana Aden Duale, na walichozungumzia sana ni kuhusu funding, hizo pesa zitoke ili walimu watibiwe. Na jambo nataka tu kumalizia kwa kusema hapo ni kwamba shida ya mwalimu kudharauliwa imekithiri sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivi sasa huyu mwenyekiti ambaye ako hapo Bwana Salim atakwambia walimu waliosahisha mitihani ya kitaifa mwaka uliopita mpaka sasa pesa zao hazijatoka katika National Treasury, hawajalipwa. Walimu wanapiga mayowe kila mahali kwa mitandao, kila mahali kwa mikutano yao, hawajalipwa zile senti. Kwa hivyo sio tu katika afya, ni katika tu vitu vingi tu vya walimu ambapo unapata kwamba pesa zinazokatwa walimu ili zisaidie walimu ama zilipe walimu kwa kazi wanayofanya hazifiki on time. Shida ni serikali yetu. Mi huona ni serikali inadharau walimu.
Naam, kuna Peter Munga, kuna swala ambalo limeibuliwa hapa na Salim kuhusiana na walimu kukatwa mara mbili fedha hizi. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua hiyo ambayo ilifanywa na serikali?
Kwanza hilo jambo limeghadhabisha walimu sana. Ukisikiza walimu wengi wanapoongea wanasema kwamba wao kwanza tulikuwa na ule mfumo uliokuwa ukiitwa NHIF. Walimu walikuwa wanakatwa like any other public servant ambaye ako na payslip. All teachers were supposed to pay a certain percentage for NHIF. Sasa serikali hii ambayo tuko nayo ilipochukua hatamu za uongozi wakaongeza ile ilikuwa tu shilingi 200 nafikiri, wakaweka sasa kiwango fulani cha mshahara wako. Kwa hivyo unapata kwamba kila mpaka saa hii hata wakati huu mwalimu anakatwa mara mbili, anakatwa hiyo ya SHA, alafu anakatwa ile POMIS ile ambayo ni kitengo ya comprehensive cover ya mwalimu. Kwa hivyo unapata kwamba mwalimu anakatwa tu ile ile ambayo kila mtu anakatwa, mfanyikazi wote wa serikali ama mfanyikazi wote ambaye ako na payslip, unakatwa a percentage fulani ya salary yako. Kwa hivyo walimu wanakatwa hiyo. Alafu tena walikuwa wakipata kitu kinaitwa medical cover kitambo. Hasa hiyo medical cover sasa haiji kwa payslip yako, inakatwa huko huko, inaenda kwa kukadiria mambo yako ya afya. Kwa hivyo walimu wanaona hiyo kama ni kukandamiza payslip zao, ni hali ya kuwafanya wakuwe kama watu ambao ni watumwa katika nchi yao. Na ukiangalia, ukisikiza maoni ya walimu, wawe katika redio, katika runinga kama hii yako, iwe katika mitandao, hata kwa mikutano yao, walimu wanalia sana hii hali ya kukatwa pesa. Their payslip is thin. Na mwalimu akisongeshwa, hata ukisikia mwalimu aongezwa mshahara, the moment you move to another bracket ya mshahara wako, your taxes go up, your deductions go up. Payslip ya mwalimu inasoma kama kitabu ya Biblia, yaani kana kwamba umekatwa vitu mpaka ile unachopata it is meaningless. Hiyo ndio shida iliyopo.
Naam, asante sana Peter Munga kwa hoja hiyo nzito ambayo umetoa pale. Nikirejea kwako Salim, kuhusu hili swala la fedha ambayo walimu wanapata na mapato.
Naam. La fedha Naam.
Tukiangazia swala la mishahara, kwa sasa kuna mfumuko wa bei bidhaa mbalimbali.
Naam.
Je, unahisi kuna mipango yoyote ya kuwaongeza walimu mshahara katika msimu huu? Kwa sababu wanalalamika matatizo mengi zaidi.
Naam. So asante sana, na mwanzo ningependa kumuunga mkono Bwana Munga ya kwamba zile shida ambazo tunapitia ni nyingi sana, sio kwa matibabu tu bali hata swali ambalo unaulizia. Kuna ile CBA ambayo ilitiwa sahihi kwa sababu jukumu mojawapo la KUPPET ni kuhakikisha kwamba wana negotiate salaries za walimu. Na ile CBA ambayo ilisainiwa mwaka huu ambao umepita 2025 Ni kwamba kuna zile hela ambazo serikali walielewana na wasimamizi wetu wa KUPPET, vile vile na tume ya kuajiri walimu ya kwamba tutalipwa. Na zile hela, ndugu yangu, zikaandikwa kwenye gazeti ya kwamba sasa walimu wamepatiwa 38 billion kama nyongeza ya mishahara. Wajua zile hela zinapokuwa kwenye magazeti na vyombo vya runinga zinaonekana kama ni hela nyingi tena zaidi. Sasa sisi, ndugu yangu, hata kule mtaani mahali tunakaa, watu wa bodaboda wale tunatumia pikipiki wakaongeza nauli, wakasema sasa mwalimu, kama hapa paka kule ulikuwa unalipa shilingi 100, sasa anza kulipa shilingi 200.
Naam.
Ukimuuliza kwa nini, anasema sasa lakini mwalimu, si umeongezwa mshahara? Lakini ndugu yangu, la kusikitisha ni kwamba wakati zile hela ambazo sasa ziliingia kwenye payslips zetu, ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kudharaulisha, ni jambo la kuwashusha sana walimu wa taifa hili hadhi yao kabisa, kwa sababu ulikuwa unapata
Shikilia hapo, nitakuwa narejea na hilo swala ambalo umetaja. Naarifiwa kuna shughuli ambayo inaendelea kwa sasa katika maeneo ya Dagoretti Kusini ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa sasa amekita kambi katika maeneo hayo. Hebu tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho anasema.
Hii ma MCA wote wasaliti ya watu wa Nairobi waende nyumbani. Katika bunge la kitaifa, wale waheshimiwa wanasimama na wananchi wa Nairobi ni Mheshimiwa Mwago wa Starehe, Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi North, Mheshimiwa Major Dong wa Embakasi Central, Mheshimiwa Kamande Mwafrika wa Roysambu, si ndio? Pia lazima tuseme Senator Sifuna anasimama na watu ya Nairobi, na huyu kijana Babu anasimama na watu ya Nairobi. Wabunge wengine wote ni wasaliti. Kwa hivyo tunataka tuwafagie wote, si ndio? Si tulisema tuko na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, wabunge wa Kasongo, MCA wa Kasongo, Mama Passaris, Sakaja, Soprano na Kasongo na Kasongo, tufagie wote. Iko namna hiyo. Mimi niseme ya kwamba nataka nitangaze leo, wale ambayo wajui, DCP will be the strongest party in the Republic of Kenya in the next general election. Na hii chama yetu itakuwa chama ya kipekee katika Eastern Central Africa. And I want to assure you today, DCP will form the next government or be part of the next government in 2027. Pia nitangaze mchana, DCP ndio itakuwa majority party katika National Assembly na katika Senate. And the leader of the majority in the National Assembly will come from DCP. The leader of majority in the Senate will come from DCP. Nimesikia msaliti mwingine wa hapa Gatundu South akisema ati ni kweli DCP itashinda viti yote Nairobi na itashinda Mlimani na Kajiado na Narok, lakini akasema ati tukishinda watu ya DCP watanunuliwa na Kasongo. Nataka nikuambie wewe msaliti, Kasongo hakuna mtu atanunua ya DCP kwa sababu mwenyewe tutakuwa tumemfukuza, atakuwa Sowoi. Number 2, wale viongozi watachaguliwa na DCP hakuna mtu ya kununuliwa. Huyu Millicent Omanga ni mtu ya kupigiwa debe? Anaweza pigiwa bei? Sisi tutachagua viongozi ambaye hawezi nunuliwa na mtu yeyote. Wacha munipatie nafasi nieleze. Serikali ambaye tunataka kuunda ya DCP itafanya nini hapa Nairobi? One, kitu ya kwanza, it is to restore the dignity of the payslip. Wafanyikazi wote ya public and private sector, payslip yao imekuwa raided, wamekuwa watu ya kuhangaika na maskini. Kazi ya kwanza ni kuondoa zile taxation Kasongo wameweka ya kuumiza wafanyikazi wa serikali na wa private sector. Number 2, watu ya Nairobi, serikali yetu mpya next year italegesha masomo Ya shule ya msingi bila malipo ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Ya tatu, masomo ya day secondary school bila malipo ambaye tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta. Serikali ya DCP italegesha hiyo masomo ikuwe namna hiyo. Hapa Nairobi, serikali ya DCP haitakubali mtu yeyote abomolewe nyumba yake ama makao bila kupangiwa ataenda wapi. Pia nitangaze ya kwamba hakuna ubomoaji, no evictions or demolitions ever will happen in this country at night. Mambo ya giza ni mambo ya shetani na hatutakubali. Kama lazima wananchi wasonge, watafutiwe pahali ya kwenda na wasongeshwe mchana, hapana usiku.
Na bila shaka huyo ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa maeneo ya Dagoretti Kusini. Mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau anazidi kufuatilia taarifa hiyo, atakuwa anatujuza kwa mapana na marefu hapo mwendo wa baadaye. Salim, kuna hoja ambayo ulikuwa unaelezea kabla sijaelekea kwake Peter Amunga.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo nilikuwa nasema ndugu yangu kwamba masuala ya mishahara yetu kama walimu ni jambo ambalo linatuhuzunisha na kutughadhabisha sana kama walimu wa taifa, kwa sababu tunaona ni kama ni kudharauliwa kama walimu. Na ningependa kusema kwamba sasa kama kiongozi ambaye amechaguliwa, lazima niseme kwamba lawama ya kwanza ni kwa wale viongozi ambao tumepatiwa nafasi ya kwenda kwenye ile meza kuenda kunegotiate for those CBAs. Kwa sababu najiuliza ni kwa nini viongozi wetu wa KUPPET wakubaliane na pesa ambazo hata wanajua kwamba zikiingia kwenye payslip hazitakuwa na any positive impact kwa maisha ya mwalimu. Lakini ukiangalia kuna ile organization ya vyuo vikuu walienda on strike for almost 80 days hadi wakapatiwa 80% ya kile ambacho walikuwa wanaitisha. Na hakuna kitu, hakuna mwanafunzi ambaye alifariki wa chuo kikuu. Tumeona madaktari wakienda mgomo kwa miezi 2 na hakuna jambo ambalo linafanyika. Wanaenda migomo kwa miezi 2 until they get what they deserve, wanabakia pale kwenye streets. Lakini sisi hawa viongozi ambao walienda pale kwenye meza kunegotiate for this CBA, ambao sasa nimeona kwamba imetandazwa kwa miaka 4. Tayari tumepatiwa phase 1, phase 1 ndio ili tulipata shilingi 300, wengine shilingi 600, wengine shilingi 700. Sasa kuna phase 2, kuna phase 3 na phase 4. Wakati ambapo viongozi wetu tuliona walipoenda State House, nilisikia kwamba kiongozi wa taifa, Rais, aliahidi ya kwamba atapunguza the implementation ya CBA isiwe miaka 4 iwe miaka 2. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo sisi viongozi ambao sasa tumechaguliwa ni lazima hilo jambo litendeke. They do not have any option.
Lakini uchaguzi ni 2027.
Naam.
Unahisi kipindi ambacho kimebaki kwa sasa itawezekana kuidhinishwa?
Sasa sisi viongozi ambao tumechaguliwa kutoka kwenye magatuzi tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba kile ambacho kimesemwa, kile ambacho kimeahidiwa ya kwamba kitatekelezwa, ni lazima kifanyike. Kwa muda mrefu tumekuwa na viongozi ambao wanakuwa na tumbo joto sana kuzungumza shida na madhila ambayo yanatukumba kama walimu. Kwa hivyo kama viongozi ambao tumechaguliwa kutoka magatuzi, na ukiangalia kuna ule mfumuko wa kuweka viongozi ambao ni chipukizi kama mimi na wengine, tunapaswa kuhakikisha kwamba, na nilikuwa nimekueleza kwamba kwenye hii katiba yetu ya KUPPET kuna baadhi ya vipengele ambavyo lazima tutaona jinsi ya kuviondoa ili tubadilishe maisha ya mwalimu kwenye taifa hili letu. Na kipengele cha kwanza ni kile ambacho kinasema kwamba kama ungependa kwenda kuwania kiti kwenye national office, kile ambacho tunaita National Executive Board, na unajua sasa hao ndio wanaenda kwenye meza moja pale na serikali na tume ya kuajiri walimu kunegotiate on our behalf. Ni lazima mwanzo baada ya kuchaguliwa kwanza uresign kutoka kwa county, ndipo uende pale kuenda kuwania kiti pale national. Hicho ni kipengele ambacho lazima tutakiondoa. Kwa hivyo ningependa kuambia walimu kwenye taifa letu la Kenya ya kwamba haya mapinduzi ya kuhakikisha kwamba hadhi ya mwalimu imerejea sawasawa yanaweza kuchukua muda kidogo, kwa sababu lazima mwanzo tuanze kubadilisha hii katiba, kwa sababu hii katiba ndio ambayo inatuongoza. Kuna kipengele kingine pale ambacho kinamruhusu mtu ambaye ako na kiti pale kwa National Executive Board bado kukuwa public servant. Anaweza kuwa member of parliament, anaweza kuwa governor, anaweza kuwa women representative na bado ni mwakilishi wa walimu. Hicho ni kipengele ambacho baada ya sisi kuanza kuwa na ile mikutano ambayo tunaita NDC, National Delegate Conference. Mimi mwenyewe I'll sponsor hiyo miswada na wale ambao tuko like minded, tuondoe baadhi ya these punitive clauses ambazo Hazipatiani nafasi ya fresh ideas kwa National Executive Board.
Naam.
Baada ya kuwa na watu ambao wanaelewa matakwa ya walimu kwenye meza kuzungumza na serikali, sasa tutaulizana swali kama hili, rais ndugu yangu, ni kwa nini house allowance na commuter allowance since 2017 kwa payslip ya mwalimu isalie kuwa vile vile, wakati vile ambapo umesema mfumuko wa bei unazidi kupanda juu, lakini house allowance ya mwalimu iko pale pale, commuter allowance tunapatiwa 6,000 since 2017 imebakia kuwa pale pale. Haya ndio baadhi ya maswali ambayo sisi kama viongozi tunapaswa kupeleka pale kwenye ile meza.
Naam. Naam.
Naam.
Shikilia hapo Salim, nitakuwa narejea na swali lingine hasa kuhusiana na hilo swala la allowance na marupurupu ya walimu.
Naam. Naam.
Lakini kuna swali ambalo tulikuwa tumewaunganisha nao watazamaji wetu ambao wamekuwa wakichangia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maslahi ya walimu, na swali lilikuwa ni je, maslahi ya walimu yameshughulikiwa ipasavyo? Je, maslahi ya walimu yameshughulikiwa ipasavyo? Hebu tuangazie ujumbe ambazo Wakenya wanaendelea kutuma kwenye mitandao ya kijamii. Kevin Mutua anasema walimu wengi bado wanadai better pay especially with the rising cost of living. Walimu wengi bado wanaendelea kulalamika kuhusiana na swala la mishahara. Faith Chebet anasema kuna improvement kidogo but bado haijafikia kiwango kinachoridhisha walimu wengi, bado haijafikia kiwango. Daniel Mwangi, mtandao wa Facebook, teachers are overworked na understaffing bado ni problem kubwa sana ambayo inawakumba walimu. Shughuli ni mingi ama kazi ni mingi pale darasani. Serikali inafaa kusikiliza walimu zaidi especially kupitia unions zao. Serikali inafaa kusikiliza walimu zaidi. George Kipto, welfare ya walimu ikiboreshwa, education quality pia ita improve. Asante sana kwa kauli hiyo George. Kwa mtandao wa X au Twitter, Kenya Debate, without investing in teachers, education standards hazita improve. Serikali inafaa kuwekeza kwa walimu. Edutalk Kenya, teachers need both financial and professional support. Civic Voice 254, walimu bado wanangoja meaningful reforms kwa welfare yao. Meaningful reforms kwenye welfare yao. Youth Policy Kenya, better treatment of teacher, better future for students. Asante sana kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa pale. Ujumbe mwingine wa mwisho, serikali inafaa kuprioritize teachers kama key stakeholders wa education. Nimeona ujumbe wengi wakisema kwamba serikali inafaa kuangazia maslahi ya walimu ndiposa elimu iweze kuwa bora zaidi. Peter Amunga, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi upande wa pili, Salim ametaja hapa kuhusiana na suala la allowances. Wanasema kwamba kwa kipindi cha muda mrefu imesalia vile vile. Peter Amunga, matatizo yapo kwa wale viongozi ambao wako katika kitaifa ambao wanasimamia mashirika kama KUPPET na TSC, ama ni nini hasa ambayo imekuamiza, imesababisha kukwama katika kusukuma maslahi ya walimu mbele?
Asante sana. Nakupata bado. Naam, ukweli ni kwamba viongozi wetu wa kitaifa wa vyama vya walimu, vyama vya walimu nikimaanisha chama kama vile KUPPET, chama kama vile KNUT, Kenya National Union of Teachers, na hata mashirika ya walimu kama associations, kama zile associations kama zile mimi nafanya nyazo, kama ile Kenya Women Teachers Association KEWOTA, ile Kenya Secondary School Heads Association. Unapata kwamba hayo mashirika, hasa viongozi wa kitaifa wanapofika katika zile nyadhifa za kitaifa, wanaanza kuwa na ule wasiwasi, ile wasiwasi ya kwamba wakipinga serikali, wakipinga mambo policy ya serikali, watapoteza na nyadhifa zao.
Naam.
Na huo msukumo ni wa ukweli, manake tunaona yule jamaa aliyekuwa akiitwa Wilson Sossion, ule alikuwa kwa KNUT kitambo, alipoanza kusukuma serikali sana kuhusu mambo ya walimu, tuliona serikali ikifanya mambo ambayo baada ya muda kidogo tu Sossion alijipata nje kabisa na mambo yake akawa yameenda hivyo. Kwa hivyo wale viongozi wa kitaifa wao wako na wasiwasi sana, wakijaribu tu Kucheza. Unaona juzi wale wa KUPPET ambao ndugu yangu aliye pale anashirikiana nao katika national office walienda pale katika hospitali ya Aga Khan kusaidia yule mwalimu ambaye amekwama kule. Na mara moja wakatoa warning, wakasema kwamba tunaenda strike in the next 7 days kama mta address haya mambo ya walimu, strike. Lakini baada ya muda kidogo tu wakawa wamepigiwa masimu, wakaenda kwa ofisi pale, wakapiga picha pale kama wana smile smile, basi hiyo mambo yao ya strike akawa ikaisha hivyo. Kwa hivyo ukweli ni kwamba the weak link in teachers affairs, na mimi husema tu, na ndugu yangu ambaye ako hapo kwa studio ataniunga ama atakataa kwamba the weakest link in maslahi ya walimu are our national union officials. Ile siku tutapata union officials ambao wako dedicated to help the teacher, hiyo ndio siku mwalimu atatoa kwa shida ambazo tuko nazo.
Peter Amunga, kuna swala ambalo Salim pia alikuwa ametaja hapa kuhusiana na uchaguzi huu ambao umefanyika hivi majuzi wa KUPPET kule mashinani. Je, unahisi kutakuwepo na shinikizo ama ile nguvu ya kutosha kuweza kubadilisha katiba ya KUPPET ndiposa wale ambao ni viongozi kutoka mashinani wapate kuwepo na mabadiliko katika uongozi wa kitaifa wa KUPPET na mashirika mengine?
Very good question. Ni kweli kabisa. Na wale viongozi wamechaguliwa wapya, wale wacha vijana barubaru kama huyo ndugu Salim aliye hapo katika studio na wengine tu wengi. Yani KUPPET kumekuwa na kitu kama revolution. Yani ukienda kwa branches huko kwa mashinani, branches za KUPPET, new faces and young teachers have been elected as branch officials, as secretary, executive secretaries, as chairman. Ni jambo la kuhimiza, la kutia moyo sana kwamba we are seeing new people and young people in KUPPET, young teachers taking over. Na hao walimu, wacha nikwambie ukweli, ni kweli kwamba hao walimu wataleta mabadiliko, manake nawaona katika mitandao, nawaona hata kama huyo ambaye mko naye hapo Bwana Salim, naona wakitutembelea kama walimu, wakija katika mahospitali wakituuliza maoni yetu. Kwa hivyo shida tulionayo ni kwamba hatujui kama wataweza kupindua, kuleta mapinduzi katika the national office. But the more they are, kama wataongea na sauti moja na wakuje huku, manake kuna elections I think this coming April, national elections, na wapate kiongozi na watafute jinsi watasimama na mmoja wao ambaye ataapa kusimama na walimu, then that day naona kama KUPPET itakuwa, and actually KUPPET walimu wengi sana Kenya saa hii they are looking at the young people who have been elected in KUPPET, wale watu wako na maono kwamba Mungu awasaidie pia wapate nyadhifa za kitaifa, watabadilisha mambo. Naam.
Asante sana Peter Amunga kwa mchango huo. Salim, kuhusiana na hili swala la marupurupu ambayo walimu wanafaa kupatiwa the allowances, mwisho wa nyongeza pia wa mshahara wa mwalimu ulifanyika lini mwisho hasa?
Naam. Naam, naam. Naam, naam. Nyongeza ambayo ilifanyika, na hata si nyongeza vile, kwa sababu kama walimu hatuiti nyongeza, ni CBA ambayo ilisainiwa mwaka jana 2020, 2025.
2025.
Na hiyo CBA inaenda kwa miaka 4, lakini sasa viongozi wetu wa KUPPET walisema kwamba waliahidiwa na serikali ya kwamba kufikia mwaka huu wataelewana kwamba hiyo CBA ikuwe implemented in two phases badala ya four phases. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa mwisho wa kuongeza hivyo vijisenti, tuviite tu vijipeni, ambavyo viliongeza kwa payslip zetu. Lakini niongeze tu kidogo kwa hapa kwamba kuna kile ambacho kinapatiana mwelekeo ama mwongozo wa marupurupu na pia mshahara wa mwalimu, kile ambacho tunakiita Career Progression Guideline, CPG. Kwa mfano ninapoajiriwa, wakati nilimaliza chuo kikuu, nikiajiriwa naingia kwa kile kitengo ambacho kinaitwa C2. Unapoingia kwenye kitengo cha C2, baada ya miaka 3 automatically unasongezwa unaenda kwa kitengo cha C3. Sasa hapa C3, sasa hapa sasa ndio kuna kitu kinaitwa kizungumkuti hapa. Sasa hapa utaishi miaka na mikaka. Kama mimi nimeishi C3 kwa miaka 8 sasa hivi na nimeenda interviews kama mbili tatu unsuccessfully. Sasa ukitoka C3, wakati wali introduce huu mfumo unaitwa Career Progression Guideline. Kitambo ilikuwa ni kwamba ukiajiriwa unaingia job group K, alafu automatically unaenda L, alafu sasa M ni ya interviews. Lakini sasa ndugu yangu wakaleta C1, C2, C3, C4, C5. Wakaona C5 hawajachoka, wakaanza tena D1, D2, D3, D4, mpaka D5. Sasa hivi ninavyozungumza, mwalimu kama mimi ambaye nimefunza zaidi ya miaka 10, bado niko C3. Bado sijaenda C4. Ushaona pale?
Kwa kipindi cha miaka 8
Kwa kipindi cha miaka 8. Na sasa mimi hata ni mchanga ndugu yangu. Kuna watu wameishi C3 tunavyozungumza sasa hivi kwa zaidi ya miaka 20. Bado wako pale pale kwa C3. Na ndio maana mwaka 2024 tulipoenda kwenye mgomo, maswala ya CPG lilikuwa ndilo swala ambalo walimu walikuwa wanasema lifanyiwe review. Tunavyozungumza sasa hivi kwa huu mkataba ambao walitia sahihi, walisema kwamba huu mfumo wa CPG utakamilika mwaka huu mwezi wa Mei. Lakini kile ambacho ningependa kuuliza hata viongozi wote kwenye taifa letu ambao tumechaguliwa katika chama cha KUPPET, lazima tujiulize, naam, huu mfumo tume ya kuajiri walimu inasema kwamba utaisha by May. Lakini sisi mapendekezo yetu wale walimu, mapendekezo yetu ni yapi kulingana na swala kama hili? Pendekezo ni kwamba sisi wote tunapatia huduma kwa umma, wale wanafunzi ni wa umma. Iweje our career progression guideline iwe tofauti na ile ya public servants? Public servants kwenye taifa hili hawana C4 na hawana D1. Mbona sisi kama walimu tuwekewe hicho kitengo? Na ningependa asubuhi, mchana huu nizungumze kuhusu walimu ambao ni wa diploma. Kwa sababu hawa walimu wa diploma kitambo walikuwa wanaingia job group J. Automatically wanaenda K. Automatically wanaenda L. So walikuwa na ladders mbili za kwenda automatically kabla ya kuanza sasa masuala ya interview. Lakini huu mfumo wa CPG ulipoingia, hawa ndugu zetu wanaingia na C1, alafu baada ya miaka 3 wanaenda C2. Wakifika C2 ndugu yangu, sasa msumari inchi sijui ni inchi 20 unachukuliwa. Wananyoroshwa pa. Walimu wa diploma wanaishi sasa hapo kwa C2 kwa miaka na mikaka. Kwa hivyo pendekezo letu pale, kwa sababu sasa huu mfumo wa CPG ndio sasa unaelekeza ule mshahara ambao mwalimu anapata. Ndio maana tulikuwa tunapendekeza kwamba ikiwezekana tuwe na career progression guideline ambayo iko predictable. Mwalimu, unajua kwamba nimeajiriwa mimi niko na miaka 25. Najua baada ya miaka 3 nitatoka C2 niende C3. Baada ya miaka 4 nitasonga. Kwa sababu pindi mtu unavyoendelea kuishi, unaoa, unapata familia, majukumu pia yanaongezeka na mfumuko wa bei pia unazidi kuwa pale.
yanaongezeka.
Kwa hivyo CPG ni jambo ambalo ninavyolizungumza sasa hivi walimu ambao wananitizama wanaelewa kwamba that has been a thorn in the flesh. Ya kwamba CPG imekuja kutukandamiza na kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya walimu wanasalia katika kitengo fulani kwa muda mrefu tena zaidi.
Kwa faida ya mtazamaji, ni vigezo gani vinatumika kupandisha walimu madaraja, na mchakato huo uko wazi na usawa jinsi inavyotakikana?
Naam. Naam. Naam, kigezo cha kwanza ndugu yangu kilikuwa ni the length of service. Miaka ambayo mwalimu experience, miaka ambayo umefanya kazi katika kufunza.
Experience.
Na ndio maana nilikuwa napeana mfano kwamba niliajiriwa mimi nilikuwa job group K. Baada ya miaka 3 so umepata experience, unaenda job group L, unasonga mbele. Baada ya miaka 3 unasonga, unaenda hapo. Kwa hivyo kitengo kilikuwa ni ile experience ambayo umepata. Lakini behind the curtain, experience pia inakuja na wewe unaendelea kuwa mtu mzima kwenye society. Sasa unajua ukifunza kama ndugu yangu Ashaku Msio Matusi, unajua hata tunaenda makanisa. Baada ya kufunza miaka 6, miaka 7, miaka 8, hata pale kwenye kanisa wanaanza kuona sasa huyu kijana sasa ameacha kuwa kijana, ameanza kuwa kijana mzee. Hata majukumu kidogo unapatiwa pale kanisani ni majukumu ambayo yanahitaji michango ambayo unafanya pale.
Bila shaka.
Wakati kwa kijiji pale, nikimalizia ndugu yangu, wanaona kumbe ndugu yetu pale Derrick amefunza funza miaka kadhaa. Kuna mtoto hapo kwenye kijiji ambaye hajiwezi. Kwa hivyo majukumu pia yanazidi kuongeza, lakini kigezo kikuu kimekuwa ni ile tajriba ambayo mwalimu amekuwa akipata pale, kinakuwa ni kigezo. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba unapotoka C3 kwenda C4 tunaenda zile ambazo zinaitwa ni interviews. Na zile alama wakati unaona wameziweka pale, kigezo kikubwa sasa wanatumia pale ni miaka. Mtu ambaye ako na miaka mingi, not in service, miaka tu. Mtu ambaye ako na miaka mingi basi anakuwa na alama za juu. Lakini kile ambacho sisi tulikuwa tunaomba ni kwamba ikiwezekana, na sasa lazima itawezekana, kwa sababu viongozi ambao tumechaguliwa ni sisi, ni viongozi barubaru ambao sitaki kusema hatutambui, lakini ni lazima matakwa na shida za walimu kwenye taifa letu ziwekwe kwenye mezani paruanja, waziwazi, bila kuficha chochote.
Bila kuficha chochote.
Naam.
Shikilia hapo, nitakuwa narejea na kauli nyingine kumalizia malizia. Wacha nisikilize kutoka kwake Peter Munga kuhusiana na afya ya Akili kwa walimu. Pendekezo lako Peter Amunga, kama mtaalam wa masuala ya elimu, una ushauri gani hasa kwa walimu wale ambao wanapitia changamoto sio tu za kifamilia, ambao wale wana familia changa na pia kuhusiana na swala la kipato? Kauli zako za mwisho.
Naam, asante sana.
Naam.
Nakupata vizuri. Naam, jambo ningeambia walimu ni kwamba nafikiri tuvumilie. Manake everything, jambo lote likianza, it has its teething problems. Na mi naona ni kama the current Teacher Service Commission CEO Mama Evelyn Mitei ako na mawazo mazuri sana kwa walimu. Hiyo mapigano anayopigana pale katika parliament kutafuta fedha za kusupport the medical cover ya walimu, I think it's a very good work she's doing. Kwa hivyo mi naona kwamba hatuwezi kufa moyo. This medical cover ya walimu, I think a time is coming it will work. It will have to work because pesa, tuko na viongozi ambao wako na nia ya kujaribu kusaidia kukwamua yale ambayo yalikuwa yamekwama. Na jambo lingine ningesema sasa kwamba ni kwamba serikali nayo, hasa wizara ya elimu, hasa wizara ya elimu, inatakana serikali kuwa a bit serious about getting us people who run the education sector. Wale viongozi ama minister na ule PS ambao tuko nao katika wizara ya elimu, wengi wao si walimu kama sisi. Wengi wao hata hawaelewi shida na changamoto walimu wanapitia.
Naam.
I'm praying and I'm looking forward to ile siku ambapo mwalimu kama huyo Bwana Salim ambaye amekaa kwa studio ama mimi hapa Munga Hanyala Bandu nitachaguliwa kuwa CS wa education, tubadilishe mambo. Asante sana.
Naam, asante sana Peter Munga kwa kauli hiyo, na Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuteuliwa. Nikirejea hapa studioni, Salim, kauli zako za mwisho hasa kuhusiana na afya ya akili kwa walimu na ushauri ambao ungependa kutoka kwa walimu wengine.
Naam, kwanza ningependa kusema kwamba kuna mwalimu mmoja sasa hivi tunavyozungumza ambaye alikuwa anataka kucommit suicide kwa sababu ya pressure, na ni mwalimu ambaye anafunza shule ya junior school.
Naam.
Na umesikia kwamba sasa the talk in town ni the autonomy of the junior school. Na nilikuwa mahali na hawa wasimamizi wa shule za msingi wanaitwa KEPSHA. Wameanza kuweka mzaha ati walimu wa junior school kile wanataka ni choo ambazo ni zao, na tuko hapa kusema kwamba sio maswala ya choo, ni maswala ambayo ni mazito sana, kuanzia the administrative part of it na kwenda kwa co-curricular activities, kwa sababu pale kwa administration, ndugu yangu, kuna ule mgao capitation, pesa ambazo zinatumwa kwenye shule zetu. Sasa hivyo inakuwa vigumu sana kwa hawa ma heads of institutions kutoa angalau pesa kidogo hata kuwatengenezea walimu lunch. You can imagine kama pale Kaharo mwalimu wa JS lazima atoke pale aende mbali sana kutafuta chamcha, ndugu yangu. Na baadhi ya mambo kama hayo yanafanya wale walimu wa junior school kuhisi then we need our autonomy, tupatiwe mgao wetu ili na sisi tujipange vile ambavyo nastahili. Mwalimu wa junior school akipeleka requisition kwa head of institutions au ambao tulikuwa tunaita head teachers, inakuwa ni vigumu sana hata kuwasikiliza. Maswala ya co-curricular activities, sasa hii sports zinaendelea. Hawa walimu wa junior school hawajapatiwa nafasi sawa kwenye uongozi wa co-curricular activities. Wale ambao wanachukua hizo hatamu za uongozi unapata ni wale ambao ni heads of institutions na maswala kama hayo. Kwa hivyo maswala kama hayo yanapoendelea, mwalimu kama huyu mental wellness yake haitakuwa sawa kwa sababu stress ni nyingi kweli kweli.
Kweli.
Lakini allow me mention ya kwamba Amunga amezungumza kuhusu examiners. Ni jambo la kughadhabisha sana.
Mpaka sasa hivi hawajalipwa.
Mpaka sasa hivi examiners hawajalipwa pesa ambazo walikuwa wanastahili kupatiwa. Kwa sababu haya yote anashikanisha na maswala ya mental wellness. Kuna kitu ambacho amekuwa akifanya balancing, na sijui mbona Amunga amemtetea sana Mitei.
Naarifiwa muda umekimbia.
Umekimbia, acha nimalize. Balancing ya walimu ambayo inafanywa hasa wale walimu ambao wanatolewa hardship schools kwa shule ambazo sio hardship ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa. Na hadi sasa kuna wakuu wa shule ambao hawapatii lactating mothers masaa 2 kisheria kwenda kunyonyesha watoto wao, ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa. Kwa kumalizia tu, ningependa kuambia walimu wa taifa letu la Kenya ya kwamba viongozi ambao mmechagua kuja hapa na kupata nafasi ya kuzungumza kuhusu shida zetu za walimu, we are not going to let you down. Tutaangalia serikali ndani ya macho na tuambia kwamba hadhi na heshima ya mwalimu wa taifa la Kenya lazima iheshimike. Na mwisho kabisa, asante sana kwa walimu wote wa Murang'a kwa kunipatia nafasi ya kuwa mwenyekiti.
Iheshimike.
Na sitawaangusha, na salamu zimfikie kiongozi wetu hii executive secretary ambaye anaitwa Thomas Kimani Waweru. He is one of the youngest executive secretaries in this republic. Na vile Mungu amesema, tukishirikiana na viongozi kama hao lazima tutabadilisha maisha pia sura.
Kutakuwa na Mwanga.
Asante sana ndugu.
Naam, asante sana Salim Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa KUPPET katika kaunti ya Murang'a, na hongera kwa uchaguzi huo. Na asante sana Peter Amunga, mtaalam wa elimu ambaye alikuwa amejiunga nasi kupitia njia ya simu. Bila shaka mtazamaji, nitakuwa nasoma harafa zako kabla sijaondoka hapa studioni. Tusikilize Wakenya wamekuwa wakisema nini kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kuna swali ambalo tulikuwa tumekuuliza siku ya jana. Je, maslahi ya walimu yameshughulikiwa ipasavyo? Je, maslahi ya walimu yameshughulikiwa ipasavyo? Mtandao wa X, Youth Debate Kenya anasema education sector haiwezi improve bila kushughulikia teachers issues. Ametaja kauli nzito sana pale. Civic Watch Kenya, more needs to be done to support teachers across the country. Sio tu sehemu moja, amesema maeneo mengine yanahitaji kufanywa. Teach Kenya, teachers morale iko chini kutokana na unmet welfare expectations. Morale ya walimu iko chini. Hoja nzuri sana hiyo ameibua pale. Education Reform 254, more policy action inahitajika, sio promises tu, sio walimu kupatiwa promises kila wakati. Voice of Teachers welfare ya walimu bado haijapewa priority ya kutosha. Edu Voice Kenya, teachers welfare is still a major concern despite some improvements. Bado kuna matatizo mengi chungu nzima. Mama Educator, walimu wanahitaji recognition, not better working conditions. Wanahitaji recognition. John Otieno, teachers deserve better housing na allowances, especially those in remote areas. Hilo ni suala ambalo Salim alikuwa ametaja hapa hapo awali. Kevin Mutua anasema walimu wengi bado wanadai better pay, especially with the rising cost of living. Wanafaa waongezewe mishahara. Faith Chebet, kuna improvement kidogo but bado haijafikia kiwango kinachodhihirisha walimu wengi. Daniel Mwangi, teachers are overworked and understaffing, bado ni problem kubwa ambayo inazidi kuwakumba walimu. Lucy Akinyi, serikali inafaa kusikiliza walimu zaidi, especially kupitia unions zao. Ni ujumbe ambao nilikuwa nimesoma hapo awali. Bila shaka mtazamaji, asante sana kwa ujumbe wako mtazamaji na kwa kuchangia katika mada hii komavu ambayo tumekuwa nayo hapa studioni. Bila shaka Salim ameibua maswala nyeti na ni swala ambalo tutaipa muda wiki ijayo tuweze kuzamia kwa undani zaidi. Asante sana Salim Suleiman kwa kufika kwenye studio za TV47 na asante sana upande wa pili Peter Amunga ambaye ni mtaalamu wa elimu. Kufikia hapo mtazamaji, ya dakika 54 zimekatika baada ya saa 6 kamili. Saa 7 nitakuwa na kujuza taarifa za saa 7. Shukrani za dhati.